Na hao waongozao kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele.
Mstari wa 3.
Twende chap chap.
Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukakitie muhuri kitabu, na hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Twende.
Ndipo mimi Danieli nikatazama, na kumbe wamesimama wengine wawili, mmoja ukingoni mwa mto upande huo, na mmoja ukingoni mwa mto upande wa pili. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu?
Aha.
Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto.
Umefika mstari wa ngapi?
Wa 7.
Mstari wa 7. Ngoja niendelee nimalizie hapa. Anasema katika mstari ule wa 7, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu. Sikiliza, wakati na nyakati mbili na nusu. Wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatakapotimizwa. Nami nikasikia, lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, e Bwana Mungu wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Namba 10, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimama, itapata siku 1250. Heri angojaye na kuzifikiria siku hizo 1335. Lakini enenda zako hata utakapokuwa mwisho ule, maana wewe utastarehe, nawe utasimama katika kura yako mwisho wa siku hizo. Haleluya. Sasa anasema Danieli, wengi watajitakaza na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watenda mabaya, wala hataelewa mtu ambaye awaye yote, bali wao walio na hekima ndilo watakaoelewa. Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa, yaani atakapokuja mpinga Kristo atakwenda, maana Biblia inasema katika Ufunuo atakuwa ni Mwisraeli, atavaa sura ya Kiisraeli, atakwenda kwa Waisraeli, atawashawishi Waisraeli, ataondoa zile ibada zao wanazoendelea nazo kwa sasa. Ndiyo Biblia inaposema kwamba kwa habari ya sadaka ya kutekelezwa daima itaondolewa, yaani ataondoa utaratibu wao wa ibada katika hekalu lile wanaopigana usiku na mchana, maana litajengwa tu, mwisho wa siku atashinda. Sasa anasema ile sadaka au utaratibu wao utaondolewa. Anasema utakapoondolewa na hilo chukizo la uharibifu, yaani itakapoondolewa atatawala sasa hiyo miaka mitatu na nusu ya kwanza kuyaweka mambo sawa na kuwaonesha watu miujiza kwa habari ya ule mnyama atakayekuja kuleta miujiza na kadhalika. Anasema katika miaka mitatu na nusu atakapojitangaza kuwa yeye ni Mungu katika lile hekalu, ndipo anaposema kwamba na hilo chukizo la uharibifu litakaposimama itapata siku 1290. Hivi siku 1290 ni siku gani? Miaka mingapi? Bwana calculator. Ya. Hamna mwenye calculator? Mwenye simu ina calculator. Agawe 1290. Agawe mara mwaka 360. Si ndio? Hii tupate ni miaka mingapi? Una calculator?
Miaka 4.
Miaka 4, jibu la kwanza. Ehe. Miaka
Hiyo ni miaka 4 kasoro kidogo.
4 kasoro kidogo. Katumia tunaisoma Biblia tunapitiliza Biblia na mafumbo. Haleluya.
Kwa kalenda sasa mwaka una miaka 360 na ngapi?
Una siku 360.
Kwa ukikalkulate pale
360 ndio standard. Sasa ngoja. Jamani, kanisa zima hamna kalenda. Haleluya. Eti kalenda calculation. Hebu mzee wa kanisa unaweza kunikalculatea 1290. Au umeipata ya kwako?
Eh.
Haya, calculate 1290 kwa 360. Nataka niangalie kitu fulani hivi.
Moja
290.
Gawa kwa 360.
Moja mbili. Umepata?
Ngapi imekuja?
Najua baba alikuwa anajua baadaye. 1200, ndio baba.
Gawanya kwa 360.
363.
363. 3 point. Ha, 1290. Ina point imekaa vipi?
Na pointi 3 nyuma.
Ah, taja ni pointi ngapi? 3.5. Kwa hiyo 5 kwa lugha ya kimahesabu ni nusu, si ndio?
Ndio.
Kwa lugha ya desimali. Kwa hiyo Daniel anaposema ya kwamba, anasema hivi kwamba angojaye na kuzifikia siku hizo elfu na mia, anasema itakaposimamishwa itapata siku 1290. Yaani Biblia ilikuwa inamaanisha kwamba miaka mitatu na nusu ya pili. Halafu huku ya kwanza anasema hivi 1290, heri angojaye na kufikiria siku hizo 1330. 1330 nigawie
1300.
na 30. Maana ina 90 na 30.
Gawanya kwa ngapi?
Gawanya kwa 360. Imekuja ngapi hapo?
Hii ni 369.
3.69.
Alafu na nne nne.
Kuna nne nne. Haleluya. Umeona sasa? Kwa hiyo Danieli alikuwa anazungumzia huu nabii kabla ya Yesu kudhihirika katika mwili. Danieli alionyesha maono itakapokuwa baada ya kuja Yesu kuhubiri zama zitakazofuata. Aliona miaka mitatu na nusu akaandika kwa lugha ya mfumbo katika Biblia. Ndio maana haikuandikwa tatu na nusu, imeandikwa siku 1290. Maana yake wewe msomaji utakaposoma utaanza kutafuta tafsiri. Siku elfu hiyo 1290 ni sawa na miaka mingapi? Tutarudi kule kule aliposema Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana vitabu vinavyosema unabii, unakwenda kwa Danieli, unakwenda Ufunuo, unakwenda kwa Isaya, unakwenda si kwa Hezekia. Yaani kuna vitabu vinazungumzia habari zinazokuja. Yaani kila kitu katika Biblia kimeshaandikwa, hakuna jambo jipya. Haleluya. Anasema hizo miaka mitatu na nusu hiyo ya kipindi cha pili mambo yatakuwa ni mazito. Mambo katika kipindi cha kwanza mambo yatakuwa ni mazuri. Yule Bwana atajitahidi, atawatetea mashoga, ataweka demokrasia, atawatetea si Wahindi, atawatetea si wanani, dunia itakuwa na amani. Ataiambia dunia kwamba mnaona kwamba nyinyi mlihangaika miaka mingi kutatua mgogoro wao Waisraeli si na wanani. Sasa leo hii mimi nimewasaidia, wanapatana, wanaishi vizuri, kila mtu anaabudu anachotaka, mwenye ng'ombe anafanya, mwenye mbuzi anafanya, mambo yatakuwa shwari. Akishaona amemaliza kuituliza dunia, miaka mitatu na nusu ya mwisho ataanza balaa lake. Atasema hivi, nyinyi kwa akili yenu mwanadamu anaweza kayafanya haya? Ni Mungu peke yake. Mimi ni Mungu niliyekuja kuwasaidia, mimi ni Masihi niliyoandikwa enzi na enzi. Baadhi ya Wayahudi watamkubali kwa sababu Yesu wa kweli walimkataa. Watamkubali mpinga Kristo kwa maneno yake. Danieli anasema atatumia hila ya maneno yake, atadanganya watu, atatumia nguvu zake za miujiza na kadhalika. Anasema wakati huu anaweza atakulizimisha jua, miujiza itakuwa ni mikubwa sana, na watu kila wanachotaka watakubali, watapata, wataamini, kwa sababu maarifa ya watu yatakuwa yameongezeka. Atafanya vitu vikubwa sana, atadanganya pale, watamkubali, watampokea. Atasema yeye ni Mungu, wataanza na kumwabudu. Baadhi ya Waisraeli wachache Wayahudi watasema hapana, mbona Mungu huyu aliyetamkwa miaka na miaka ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu mbona aliyekuja pamoja amefanya yote, mbona kuna mahali anapungua? Kuna baadhi yao watakataa, ndipo ataamua kutumia nguvu sasa kwa ajili ya kuifanya dunia imtumikie. Ndipo ataamua kutumia majeshi, ataamua kutumia teknolojia. Maana sasa hivi kama unavyoona pesa inayofanya kazi sasa hivi ni moja. Ukiwa na dola waweza kuishi Kenya, Uganda na kadhalika, au sena maeneo mengine kama una dola. Lakini kama una shilingi, ukiingia Kenya utaambiwa chenji, sijui ukifanya utaambiwa chenji, wakati mwingine lako mateko mengine haifanyi kazi. Kwa hiyo sasa shetani anachokifanya, anatengeneza hela moja yenye nguvu, anaingiza utawala mmoja wa Demokrasia wa kuwachota watu na kuwahubiria habari ya demokrasia na kuwahubiria habari ya haki za binadamu. Hivi ni kweli leo hii unashangaa mwanamke anafanya mambo ya ajabu, hata ukimnasa kofi mara moja watakwambia umeepuka haki za binadamu. Kwa hiyo hata kama anafanya mabaya unatakiwa ukubali tu uendelee kupokea. Kama baba anafanya mabaya, mama akubali tu uendelee kupokea. Kama mtoto unaona tabia zake mbaya, huruhusiwi kumchapa, maana ana haki zake. Na hiyo imeanza Marekani. Ukimpiga mtoto akikushtaki, hata kama wewe ni baba au mama, unakwenda ndani, unafungwa, unalipishwa faini. Ni marufuku kumpiga mtoto. Wewe unatakiwa umwangalie tu, yaani uongee naye, umpetipeti, usimuingizie habari za kipigo. Biblia Mhubiri anasema usimnyime mtoto kiboko, lakini wakati wa demokrasia hakuna habari za kiboko. Hata kama umezaa mtoto wa kiume ambaye ni shoga, unatakiwa umsifie, muandalie na ugali, kwa sababu akienda kukushtaki, baba ananitenga kwa sababu mimi ni shoga, unakwenda ndani. Leo tunaona kule Kenya mashoga wanadai haki zao, wanaandamana mpaka kwenye ma TV, wanasema na sisi tuna haki zetu, kwa nini wanatutenga hawa? Kwani sisi sio binadamu? Na baadhi ya watu wanasema ni kweli na wana haki zao, kwa sababu hawajalazimisha watu wengine. Maana yake utawala wa demokrasia unaanza kupita na kuwa na nguvu, ambao mpiga picha atakuja kukamata akiutumia kwa ajili ya kuitawala dunia na kwenda kuwatawala katika hekalu matakatifu matakatifu. Yesu anasema ziki itakayokuja, mambo yatakayokuja ni mazito sana, na ndio maana ninashangaa mtu unapomwambia habari za kuokoka anasema subiri, anasema subiri kesho. Kesho sio yako, leo ni yako kwa sababu unayo. Ya kesho sio ya kwako. Kama wokovu unakuja ni leo. Mtu mmoja tulikwenda kusema juzi, tumekutana naye, mchungaji mmoja anamwambia kijana, kwa nini usiokoke? Anamwambia mimi siwezi kuokoka kwa sababu kwanza nina udhaifu, napenda sana wanawake, ni mzinzi. Nikamuuliza swali, wewe unazungumzia habari ya kupenda wanawake na unasema kwamba wewe ni mzinzi, je, una uhakika na kesho yako kwamba kesho wewe utafika? Akasema mchungaji, sina uhakika. Nikamwambia ndio maana neno la Mungu linakufikia leo, kwa sababu wewe umeamriwa leo. Usidanganyike na wazazi na watu mbalimbali wanaokuambia kwamba kijana hawezi kuokoka. Sikiliza nikwambie, wokovu haujachagua, haujasema kijana hawezi. Maadamu akikubali na ujana wake atatembea na Mungu, akikubali na uzee wake atatembea na Mungu, maadamu amekubali, kwa sababu kipindi cha neema ni sasa. Na ndio maana tunahubiri habari njema, kwa sababu ni wakati ulioamriwa. Haikuhubiriwa katika kanisa la Torati. Kanisa la Torati walifundisha habari za sheria na kuzishika sheria. Sisi tunafundisha habari za neema na kumwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, tukiamini kabisa kwamba Yesu ndio anaye uwezo wa kukusaidia, kwa sababu ni zama zilizoamriwa. Yesu anasema ya kwamba kama kanisa lazima tujipe nguvu, tusonge mbele, usikubali kurudi nyuma, kwa sababu ya kwamba ukishindwa katika kipindi hichi utaweza tena katika maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Jamani, Yesu yupo anafanya kazi. Hebu sema Yesu yupo anafanya kazi. Sema Yesu yupo anafanya kazi. Jifikirie katika maisha yako, ushamkosea Mungu mara ngapi? Ushafanya mambo ya ajabu mara ngapi? Sasa usione mambo yametulia ukafikiri Mungu hayupo. Afadhali useme kwamba Mungu yupo alafu uende usimkute. Ole wako useme Mungu hayupo alafu ukakutane naye, maana utashindwa wapi pa kuanza. Utakuwa kama ni mtu aliyefumaniwa, unaganda tu, wewe ndio Bwana Mungu, ndivyo kwamba mimi ndiye. Wewe ulisema kwamba mimi sipo. Sasa umefanya nini duniani nilichokuagiza umefanya? Ha, kwa kweli kuna mtu aliniambia kwamba haupo. Si. Ambaye sasa wewe dawa yako ni moja. Mtumishi mmoja alisema, alifunuliwa katika maono, aliona moto wa jehanamu umechochewa mara ya kwanza, ukaenda kuna rangi ya moto, ukachochewa mara ya pili, ukaenda ukawa mwekundu. Mungu akaona haitoshi, akachochea mara ya tatu, ukarudi.